Sasa imani yangu mmebakiza milioni 163. Fedha hizi mzielekeze kwenye kumalizia maboma yaliyopo. Anzeni na shule ya sekondari, baadaye tutakwenda kwenye nini? Kwenye shule za msingi. Zinategemea na wapi zimebaki. Ni vizuri zikatumika kwenye shule husika na kuangalia kuna mapungufu yepi ya msingi ndio ya kuanza nayo. Na nyumba za walimu mahitaji 1041. Hapa ndio changamoto kubwa kidogo. Ni 121 tu zilizopo. Tuna mahitaji bado makubwa, nyumba 920. Katika hili niwaombe sana, kwa sababu nyumba ni chache, na kuondoa manunguniko, lawama, ni vizuri kwanza mkazo wakapewa wale wanaostahili kwa mujibu wa nafasi zao. Pamoja na changamoto iliyokuwepo ya idadi kubwa ya watu, idadi kubwa ya wanafunzi kuanzia shule ya awali, shule za msingi na sekondari, bado ndiyo wilaya inayoongoza kuwa na shule ya sekondari kila kata. Hongereni sana. Nimeambiwa kasoro kata moja tu ya Ichenjeza, lakini nao ujenzi unaendelea. Hongereni sana. Sasa hivi maboma mengi, mkazo mkubwa yatajengwa na fedha za ndani. Serikali kuu itaendelea kutusaidia, lakini imetusaidia kwa mwaka huu vya kutosha. Kwa hiyo na sisi tuonyeshe shukurani sasa, tuyasukume. Lakini pia nimejifunza katika taarifa mlionipa na nilipotembelea ziara hii kwamba changamoto moja imejitokeza katika halmashauri zote tano, imejitokeza katika wilaya zote 4 za mkoa wa Songwe na karibuni mikoa yote 31 nchini, kwamba uhaba wa upatikanaji wa vifaa vya madukani hususan mabati. Baada ya maneno hayo nimeyapokea rasmi madarasa yote 128. Asante sana.
Halmashauri ya wilaya ya Mbozi kwa maana ya kupokea wanafunzi wa form 1 kwa mwaka 2022 ilikuwa na uhitaji wa madarasa 126. Lakini tulipokea pesa kama watangulizi walivyosema bilioni 2 na milioni 480 ilikuwa ni kwa ajili ya madarasa 124. Lakini nipende kutoa taarifa kwamba fedha hizi bilioni 2 480 imeweza kutupatia madarasa 128, kwa maana kwamba tumejenga tukaongeza na madarasa 4. Kwa maana hiyo tutakuwa na ziada ya madarasa mawili kwa maana ya uhitaji wa mapokezi ya form 1. Kwa hilo. Kwa hiyo nataka nianze kutoa pongezi kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri kwa sababu yeye ndiye alikuwa dereva namba 1. Lakini shukrani pia ziwaendee waheshimiwa madiwani. Wao ndio walikuwa kwenye maeneo, na leo kwa ushahidi tunaye mheshimiwa diwani wa kata hii. Kenda ya pili ambayo tumeifanya ni ofisi 7. Kwa hiyo kwa maana kwamba tulipewa tujenge madarasa 124, tumejenga madarasa 128 na ofisi 7. Tumebaki na change ya milioni 163, 178 na 540.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.